Anakuita mubaba.
Una text Nicole, unamwambia hello gorgeous. Okay? Anakutext hapa anakuambia ati hey my mubaba. I hope this text is a call to ice cream spree.
Guy! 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 Guy!
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, we are on road to 250,000 subscribers. Tuseme pamoja, we are on road to 250,000 subscribers. And of course, nataka to subscribe kwa sababu I have to insist and insist. No, you can call a friend, you can send it to your mom, you can send it to your dad, so that we can come here and build this community. And also we have a challenge that's going on. We want to get these videos to at least 2000 likes. Na kwa likes hapo najua labda hatujui, hapo chini kuna kuanga na hizo nini za ku thumbs up hapo kwa chini ya video. Kama ni kwa simu kuko na thumbs up, kama ni kwa laptop kuko na thumbs up, hata kama ni kwa TV kuko na thumbs up. So just do a thumbs up as I recount for you what has just happened here. Uko sawa, Mrs. Anderson?
Yes, I am.
You are fine. I can see your dress is a bit messed up. We are sorry for that. But if you are okay, that's okay. Si ni sawa?
Yes.
Na umekuwa ukilia kwa sababu ya what we have found on the phone. And angels, we are here kwa sababu Joyce alitaka tukue hapa. Na Joyce ameleta mume wake Mr. Were. Na Mr. Were, mambo imeenda mrama kabisa kwa sababu hata mimi mwenyewe I felt like you are being sarcastic na mambo ambayo mke wako anasema unaichukulia kama ni ya upuzi, unaipuuza. Hauoni kama yeye anaumia. You have told me you have a very young child at home, you know. Right now, a mother in your status is supposed to be resting, you know, is supposed to be breastfeeding. Unakuwa supposed kukuwa taken care of. Everyone is supposed to be surrounding you and encouraging you and giving you a hand. Si ni kweli? Lakini sasa wewe umejitoa penye umejitoa, umekuja hapa kwa sababu no one is helping you at home, mambo yako haiendi vizuri, and yet you have a man in that house.
Yes.
A man who has not been sleeping in the house, anakuja mara mbili kwa mwezi. Kwanza hiyo imenishangaza sana. Na ako tu hapa Nairobi.
Yako tu within.
Na kazi yake ni flexible.
Yes.
And he doesn't come home.
Yes.
And they have been lying and denying. Na mzee, tumepitia simu yako, tumepata Mrs. Anderson, tumeona conversations zenyu. Unamuita sweetie na yeye anakuambia ukuje ummassage. She tells you you make her feel like a woman. Na wewe unamwambia you wish ungekuwa unampata kila siku, you are envying Mr. Anderson. Those are the conversations you guys are having. You broke down and you were crying kwa sababu unajua umepatikana. Si mulikuwa mnataka evidence? Si mumeona evidence? And you have been begging this lady not to tell your husband what you have been doing with her man.
Yeah.
That is your only concern. Your husband not to find out.
I lose so much. There's so much at stake.
So you are thinking about the finances. You are thinking about the money.
No, not only that, but I'm also scared that my kids will lose their father figure.
Okay.
Yeah.
What about her kids? Because her kids are also going to lose their father figure.
Mrs. Were, I promise sitakuwa na chochote na bwanako. Nisamehe tu kama mwanamke. Na kuomba tu.
So now you can speak Swahili. You can hear Swahili, right? Unaweza ongea Kiswahili, si ni kweli?
Yeah.
So when she was telling you jaribu kumwambia na Kiswahili before, kwa nini hukukuwa unataka? You are very arrogant.
Si hivyo.
Okay. Because sasa you have been put on the spot and this is where we are now. Na wewe mzee, Unajua vizuri sana kenye umefanya and you have been quiet about it. You don't want to talk about it. But your wife has the right to know and understand ni mambo gani hiyo umekuwa ukifanya na this lady. You have a wife, you have a family, you have watched and texted. Ukimwongea vibaya with this lady. Why would you do that to the mother of your children?
Mama Mesh, first of all, I apologize. I apologize for what happened. Najua nimefanya mambo mingi, mambo mingi imekuwa inafanyika tu, na naomba uniwie radhi kwa sababu nakumbuka vizuri sana tu hii maneno ilianza wakati ulipata our last born son. Mimi mwanaume ningependa pia at least kukuwa na mtoto wa kisichana, lakini ikapatikana tulikuwa na watoto.
Usifanye nikasirike Baba Mesh.
That's why nimesema tafadhali, nimeomba msamaha,
Usifanye nikasirike. Sisi hatuna mtoto msichana. Ulikuwa unaenda kutafuta mtoto msichana?
nimeomba msamaha kwa sababu nilikuwa nataka to balance two boys, two girls, but ika happen umepeana one girl na three boys. I really, for me nilikuwa hiyo ndio ilikuwa tamanio langu.
Ulikuwa unaenda kutafuta msichana?
That's why naomba msamaha kwa sababu sijui ni nini iliniingia.
Ulikuwa unaenda kutafuta msichana?
Sijui ni nini iliniingia na nikakuwa na hayo mawazo. Na wakati nilikutana na boss lady, sijui ni nini iliniingia na ikafanyika hivyo.
Si wewe unajua mimi nakupenda.
That's why nakuomba msamaha.
Ingekuwa shida gani tugoje mtoto akuwe mkubwa tutafute mtoto mwingine?
Ndiposa ninakuomba msamaha. Nilifanya na nilikukosea. Wewe unajua vizuri sana napenda watoto wangu. Napenda nyumba yangu.
Na mbona ungeniambia ulikuwa unataka msichana?
Na si mko na watoto wanne na kuna msichana hapo, kwani what's the problem?
Msichana mmoja na vijana watatu.
That's enough for any family.
Na yeye anasema anataka msichana mwingine na hata hakuniambia.
That sounds like a lame excuse to me.
Si lame excuse. Mimi kama mwana nilikuwa nataka wasichana wawili, vijana wawili.
Sasa sio ungeongea na Mungu kwa sababu yeye ako na what to do with that. What does he have to do with that? And anyway, it is the man who chooses the gender of the child.
Baba Mesh, sema tu ni madharau, ni madharau, ni madharau Baba Mesh.
Sio madharau, sio madharau, sio madharau. Tumekaa miaka 20, tumekaa hiyo muda yote kwa pamoja.
Unajua ulijua tu ninakupenda. Sasa ulikuwa unataka tu nikasirike tu. Ulikuwa unataka nikasirike.
That's why nimerealize makosa yangu.
Kwa nini tusijenge boma?
That's why nimeomba, naomba unisamee. Tafadhali dadangu, ni muongeleshe tu at least.
Ile tu kitu nakuanga ninaambiwa kila wakati, kila wakati mambo ya Waluhya.
Mi nimeomba msamaha, nimenyenyekea, nimeomba msamaha. Wacha turudi, tulee watoto wetu. Tulee watoto wetu.
So ni nini hiyo ingine mmekuwa mkipitia kwa ndoa yenyu? Kwa sababu it seems like hapa hata hakuna communication. You are always busy, uko kazini.
Unajua shida tu ni ile, Mama Mesh, wewe umemuona vile yuko. Ni mtu wa hasira.
She's a very nice lady. Very nice lady.
Ni mtu wa hasira, ni mtu wa hasira.
Hasira ni wewe unafanyaga.
Ni mtu wa hasira kwa sababu
Unaona hata kabla akuje kumit na huyu dem, alikuanga na msichana mwingine. Tumekuwa tukibishania wasichana, mara sijui Magi, mara nani, mara nani, lakini huyu amekuja sasa kushidi kabisa. Alikuja akaribu.
So this is not the first
amekwanga no,
This is not the first.
incident.
amekwanga mtu wa, yeye ni mtu wa hasira. Yeye amekuwa yeye tulia tulia.
Unasema mambo ya hasira na hata yule demu alikuwa anakaa hapo fourth floor. Si mlikuanga bado mnaongea na yeye na nikiongea unaanza kucheka cheka. Ha?
Huyo tulikuwa tunaongea na mambo ya biashara. Tulikuwa tunaongea na yeye mambo ya biashara.
Biashara gani na maid ya wenyewe? Maid ya wenyewe unaongea nini mambo ya biashara?
Hatuko tunaongea na hiyo mambo ingine, ilikuwa mambo ya biashara.
Baba Mesh, umekuwa ukinifanyia haya kwa nini sasa?
Si unajua nilikuwa nataka unakijua vizuri nilikuwa nataka nifungue ile duka ya boutique pale pale.
Mbona? Sasa ulikuwa unataka kupeleka huyo?
Hapana, tulikuwa tunaongea na yeye.
Baba Mesh, umekuwa ukinidharau sana. Haya yote unanifanyia tu, niko kwa nyumba mimi nakulelea watoto, kwenye unaenda najipendekeza mimi ni bibi ni bibi. Wewe hapa nje ni kutangatanga kila mahali.
That's why nimesema ni makosa,
Sasa unaniataka niharibu mpaka kwetu nyumbani nilikuwa naambiwa Wakikuyu usishikane na Mluhya, Mluhya unamjua, kumbe ni ukweli. Sikusikiza.
sio hivyo, sio hivyo. Ni makosa, nimekosa,
Hapana Baba Mesh.
Kwani nyumbani uliambiwa usipoane na
nimekosa, nimekosa.
Yani wale tulikuwa tunaongea nyumbani walikuwa wananiambia huyo Mluhya wako ukikaa na yeye ataenda kwa kila msichana.
huyu?
Si sasa ndio hii inafanyika hapa.
So sasa hata huwezi ukarudi nyumbani kuwaambia anything that is happening.
Sasa hata nashindwa nitaenda kuelezea aje.
Juu wataanza
Juu kila mtu alikuwa anasema nisikuje kwake.
Sasa ona, sio tu ndio nitafanya, nitaenda huko waanze kuniambia tulikwambia, oh tulikwambia. Na Baba Mesh nikamwambia vizuri, aachane na mambo ya wasichana juu nilikuwa nimekanywa mambo yake. Akasema yeye ameachana. Sasa sijui ni nini apewa na huyu.
So ni nani ambaye alikuwa anakukanya kuhusu Baba Mesh? Is it your parents? Is it your siblings? Ni kina nani wao?
From the time tuanzane na yeye tukiwa shule, tuko huko college, hiyo ndio maneno yote ilianzia hapo. Yeah, my colleagues walikuwa wananiambia hujui Mluhya, hujui Mluhya, but because mimi nilikuwa nampenda, nikaona ni kama tu atabadilika, atakuwa mzuri.
Okay. So kwenyu anaheshimika ama mahusiano iko aje?
Kwetu wanamheshimu yes, lakini wananiambianga ni mchunge sana. Uchunga sana huyu Mluhya wako, Waluhya ni wambaya. Wananiambianga tu hivyo na mimi nasema tunapendana.
Okay.
Sikuwa najua itafika hapa. Sasa ona ameharibu mpaka kazi yake. Juu mimi siwezi kubali arudi kufanya kazi kwao. Hapana. Uh-uh.
Wewe ulikuwa unajua kwao sifa za kwenyu ni hazipendeki?
Alikuwa amenielezea na tukakaa chini kama mke na bwana, tukaongea na tukakubaliana, tukasema wao sio wao wanaoa na wao sio wao wanaoleka, ni sisi wawili tunaoana.
Okay.
Na sasa tukajiambia kwamba whether mi nimetoka huko Western na yeye ametoka huko Central, haina shida, sisi ndio tunakuunganika pamoja, tunajenga familia yetu kwa pamoja.
Okay.
Yeah, so haikuwa ikuwe that big deal sana.
Ah, na hiyo ishu ya wewe na sijui Magi huyo wa fourth floor hapo, mulikaa chini mkazungumza mkasolve?
Tulizungumza, tulikaa chini tukazungumza na ndiposa yeye alete hiyo story. Nilikuwa natoka nikienda kazini. So wakati nilitoka nikienda kazini,
Okay.
Unatoka third floor unaenda kazi fourth floor.
tulikutana na yeye. So ule kuna huyo msichana mwingine wa pale chini akitoka, mi nilikuwa napanda juu, so alikuwa amemtuma dukani. Sasa akaniambia, "Ah, kama unaenda hivi Baba Mesh, nipeanie hii kwa pale third floor." Na ndio nikaenda. So wakati mi nilienda, huyu naye akatoka nje kuchungulia, akanipata tumesimama pale balcony. Ah, wakati ndio akatokea hapa akaleta mambo mingi. Na that's why umesikia nimekwambia.
Kila kitu nikiongea ni mambo mingi ninaleta.
That's why umesikia nimekwambia shida yake yeye ni mtu wa hasira. Hataki kunisikiza.
Si hasira.
Unajua mwanaume anatakanga kusikizwa.
Hiyo ni hasira.
Okay.
Yeye hataki kunisikiza.
Nikusikize ukitembea na wasichana.
Nikimweleza hata nijaribu kumuexplainia, yeye anakuja, "Eh, hapana, eh, hapana, eh, hapana, wewe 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 wewe." Sasa hata unashindwa hata unajieleza aje. Na hiyo ndio imenisukuma to a point nilikuja nikafika kwa wakati nilikuwa kwa boss lady. Nilirealize boss lady but ako very peaceful. Na hiyo ndio makosa na admit kwamba nimekosa, nimeadmit
Ako peaceful juu anajua ni mali ya wenyewe anatumia. Ni mali ya wenyewe.
kwamba yenyewe ni makosa nilifanya. It's only that wakati nakosa amani kwa nyumba, nikienda huko napata boss lady ananikaribisha vizuri, ananiongelesha vizuri, na feel ile peace.
Okay.
Unaona? Na hiyo ndio ilinifanya sasa nikaenda huko. Na najua ni makosa. That's why unasikia nasema nimeadmit ni makosa nimefanya. That's why mimi nimemuomba msamaha.
So
Unajua boss lady anakutumia kama chombo. Ukimalizana nayo ni hivyo. Mimi nimekushika kama bwanangu, tukae miaka yote, tuzeeke pale na wewe.
Na hata hiyo ndio imekuwa tamani yangu.
Yeye haja yake ni hiyo tu siku mko na yeye.
Sasa tumekuwa na yeye kwa miaka 20 yote. Hiyo muda wote tumekuwa kwa pamoja.
Na umekuwa ukinipitisha haya na haya haya.
So sasa
Imekuwa hivyo furugu kila wakati.
Because clearly this is good because now you guys are expressing yourselves, you are talking. Sasa wewe tukianza hii conversation, wewe si ulikuwa you had put a wall here. Mke wako hata alikuwa anakuambia kitu haiingii kwa masikio, inapita tu hyu. You were not listening to her at all. As much
Sikuwa najua itakuja ifike hapa.
haukukuwa unajua tutapata evidence. Sema hivyo kwa sababu haunge confess na haungemwambia pole.
That's why nimesema pole. Ya sha imefanyika.
Mbona
Do you,
Mama Mesh, mimi
wanifanyia haya sasa? Kwa nini
Mama Mesh,
naomba msamaha. Nimeomba msamaha,
unanifikisha hapa?
Mama Mesh,
wacha tulee watoto wetu. Wacha tulee watoto wetu.
do you understand Kenya yeye anasema ati huwa haumsikizi, you don't give him peace, akikwambia hajafanya kitu huyu?
Mbona akose kukuja wiki mzima na ili amekuja ameitwa tena ameenda? Utakuwa na peace kwa hiyo nyumba? Hataki kujua watoto wameenda shule, watoto wamefanya nini. Sasa ni CBC venye iko na mambo mingi. Yeye hashughuliki kabisa kabisa. Ile tu siku moja amepitia, ndio hiyo simu. Anatoka na naenda. Utapata peace wapi?
So yeye kazi yake, apart from the money that he gives you, hafanyi chochote kwa nyumba, hakusaidii in any other way.
Hakuna, hakuna, hakuna.
But sasa nikuulize, najua Unajua by the key thing here ni pesa.
Hatukaangi kama familia. Ako busy throughout.
Lazima tafute pesa.
Kweli?
Kwa sababu nisipotafuta hiyo pesa, hiyo nyumba hawatakula, hawatavaa, hiyo rent peke yake haitalipwa. I need to go out there and nitafute pesa, tukuje nilipe, nifanye hizo mavitu zote.
Lakini sasa do you have time for your family as well?
Once, kila weekend.
Once.
Kila Jumapili anaoa anajikazanga.
Weekend gani? Unakaa weekend moja unaruka unakuja ingine, na ukikuja hata hulali. Anamuita na naenda. Hana time yetu kabisa.
So wewe hata wewe si kama mke wake kwa sababu halali kwa nyumba.
No, unajua hii yote imefanyika.
Hata naweza sema huyu ndiye mke wake juu most of the time ako kwao. Kazi yote ni kwao, kulala ni kwao. Mimi ni kama mimi na watoto wangu, hata watoto wangu hawamjui, wake ndio wanamjua zaidi.
Unajua my sister, vile nilieleza mara ya kwanza.
Yes.
Yeah.
Kwa hii muda yote anasema wao nakuja kwa wiki, kwa mwezi mara mbili. Ni huu mwezi umeisha na ule mwezi mwingine. Na hiyo peke yake ndio imefanyika hivyo. Na ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna project tuna run huko Nakuru na Naivasha.
Okay.
Kuna project, nimekwambia kuna ranch huko, tuna run project huko.
Yeah. Okay.
Kuna mjengo inaendelea huko.
Okay.
As a manager, I'm always supposed to be there. Mr. Anderson hayuko. Mimi ndio nahitajika kule. Na that's why for the last 2 months I've been so busy. Kila wakati nimekuwa naelekea huko.
Sasa did you sit down with her mka make it clear?
Na wewe umesikia nimekwambia the problem is haezi nisikiza, he's always ako hot tempered.
Hakuna. Sasa let me ask.
Wakati najaribu kumwelezea yeye ashalipuka, yeye unaenda kwa wanawake, unaenda kwa wanawake.
Wewe si ndo uli
Sasa
Nikiongea ni kulipuka, ninalipuka. Nikiongea unasema ni kulipuka. Sasa hiyo simu ni mimi nimeandika.
nimejaribu kama mwanaume, nimejaribu kama mwanaume at least namuelezea, namwambia by the way naenda wapi, naenda Nakuru.
Ni mimi nimeandika hizo simu.
But sasa yeye naye hataki, yeye amejiwekea ile tu hiyo hiyo hiyo. But nimejua nimefanya makosa. That's why mimi nimesema nime apologize.
Ona Baba Mesh, Baba Mesh. Last time aliniambia ameenda Nakuru. Ilikuwa karibu saa 6 mchana. By saa 10 alirudi. Ametoka Nakuru. Kufika tu kwa nyumba ameitwa tena, anaenda. Amerudi Nakuru.
Hiyo siku tulikuwa tuende, hata boss lady ako hapa atakuelezea. Hiyo siku tulikuwa tuende, gari ile tulikuwa tuende nayo, tulikuwa tuende na ile.
Mimi nimechoka na uongo zako Baba Mesh, nimechoka. Nimechoka kabisa na hii uongo yako.
Sasa unaona vile ashaanza kupandisha hasira.
Ni uongo, ni uongo.
Sasa utaongea aje? Mimi nataka tulee watoto wetu. Nataka tukae pamoja tulee watoto.
Tutalea watoto wetu aje na hizo mnaitana maswiti baby nini?
Basi sasa ukianza kuongea hivyo tunasaidiana aje?
Hapana Baba Mesh, lazima ujue venye tutafanya hapa.
That's why mimi
Haudhamini mke wako, you don't value her.
my sister, usiseme hivyo, usiseme hivyo kwa sababu unaongezea makaa.
Ngoja, ngoja niulize, hebu sasa ndio huyu hapa, you are not even close. I cannot even feel the chemistry. If this is your wife, why are you not giving her
Hawezi, anaogopa asimkatae.
the emotions?
Anaogopa asimkatae.
Emotions zenye zinakuwa deserved. You see also, because she's a new mom, right now she's very emotional.
Anaogopa.
Kwa sababu hormonal imbalance, kila kitu. Anakuhitaji saizi more than ever. But you are not there. Saizi ndo sasa wewe umekuwa busy.
Unajua for the last 2 months ndio hii mambo imefanyika yote. But miaka 20, imagine miaka 20 yote, miaka 20 tumekuwa pamoja.
Haungechukua hata, let me ask something.
Hiyo muda ingine yote tumekuwa tu sawa, mambo yetu ilikuwa tu sawa, kila kitu ilikuwa inaendelea vizuri.
Sasa tuseme venye nimejifungua ndio maana umeona uende kabisa.
For the last 2 months is only that for the project that was there. For the project that was, hizi projects zimekuwa ndio zimefanya muda wangu ukakuwa mchache. Na sasa yeye naye ameilipua, ameileta hivyo. But sasa ni sawa, but nime apologize. Nimesema anisamee. Mama Mesh, kindly.
So nataka niulize.
Ninakuomba tu unisamee, wacha tulee watoto wetu.
Let me ask, kwa sababu it's good at least wewe una admit na unaomba msamaha. That is something that many men don't do wakipatikana kwa mambo kama hii.
Ana admit juu imepatikana. Ana admit juu imepatikana kwa simu.
Sasa acha, let's give him some grace. I want to understand wewe na your boss lady, kwa sababu she is here and she's not going anywhere. Unaona? Wewe na yeye, because yeye anasema mlianzana wakati siku moja alikuwa amevaa towel, sijui kaanguka, alafu hakutuambia what happened. Wewe hiyo wakati, why did you have feelings for her? Ama according to you, how did this relationship start?
Yeah, ile happened tu hiyo wakati. Tulikuwa nyumbani peke yetu.
Okay.
Ule mama huwa anasaidia kuoshaosha vitu pale, alikuwa ameenda leave. So nilikuwa nimeenda hiyo maeneo ya Kiserian. So wakati nilirudi, nikampata, so nilikuwa naleta report at least what is, kwa sababu alikuwa amenituma kule kwa yale ambayo imetendeka. Wakati nilikuja nikakuja ground floor, sikumpata. So obviously I always walk around the house.
Okay.
So nikapanda upstairs. Sasa nilipanda upstairs, nikaenda nikambishia mlango.
So akakawia kufungua, but wakati niliguza mlango nikapata uko wazi. So nikafungua, nikaingia ndani, nikaita, but sikumuona hapo bedroom. Kumbe alikuwa kwa bathroom akioga. So wakati nilimuita akakuja, so nilikuwa nampea ile report, na accidentally kwa hiyo harakati nikimpea ni kama aliguza hiyo towel hapa akajifungua. Then one thing led to the other.
Yo, wakati towel ilianguka, did you do anything in that room that day?
The other nimekwambia one thing led to another. Yeah, na ikakuwa hivyo.
Okay.
It was just an accident.
Okay. A happy accident.
Just an accident.
Was it a happy accident? Hebu kidogo ma'am.
Ningeomba tu tusiongelee hiyo maneno.
No, I'm asking because I'm curious to understand kwa nini a worker has an access to the boss's bedroom.
But remember my sister, before aje, most of the time when Mr.
Hakuna boundaries.
Andy is not around, I was the one who was in the whole house.
So, okay, there is a woman in that house.
The whole,
This woman is in her bedroom.
but this time round, I was only taking a report.
Why are you going to her bedroom? To her bedroom.
Yeah, because it was in the evening, and I was to leave.
Haungeiacha kwa meza huko downstairs?
It was a report that was needed an explanation, and that's why wakati nilienda, I wanted to give it out and leave.
Okay.
Na hivyo ndio kukafanyika.
But haukuenda na ukalive, ulienda na mkakaa huko.
My sister, ki unaharibu.
No, I'm asking, it is what happened. Si ni kweli?
Unaharibu. This is my wife, unaharibu.
Yes, but your wife anajua already hiyo nyumba ya Mr. Anderson, si ni kweli?
Naijua, naijua,
Na unajua hizo rooms zote. Na unajua boundaries zenye zinafaa kukua kati ya employer na employee.
najua.
So hata wewe, for the many years that your husband has been working for this white man, did you ever expect anaendanga kuingia kwa bedroom zake?
Hata sijui kama anapandanga upstairs.
Okay.
Anafaa kufanyia kazi huku chini na nje, outside.
Yeah.
Lakini sijaisikia ati anapanda upstairs.
Sasa si unaona mzee, kama uko na familia na bado unajiendeza kwa matemptations kama hizo, utakosaje kuanguka?
Sijai. Sijaisikia.
Yeah, nalaumu macho yangu ilini
Sasa hapa utasema ni macho ama ni damu? Unalaumu nini?
ni macho kwa sababu
Na madharau yenye uko nayo mingi ni madharau.
si madharau. Mama Mesh, si unajua mi siwezi kukudharau.
Ni madharau, ni madharau.
Siwezi kukudharau.
Unajua tu ninakupenda ndio maana unataka nifanye kusikia uchungu.
Siwezi kukudharau.
Unaniumiza bure. Unajua ninakupenda, unaniumiza bure.
My sister, aki tafadhali, ha? Sitaki kupoteza ndoa yangu.
Ni sawa, hautapoteza ndoa yako, that's why we are here today.
Sitaki kupoteza watu nyumba yangu.
Si ni kweli? Nataka niulize, because your wife loves you. Wewe because umekuwa na mahusiano na this lady, do you guys love each other? Do you love this man?
No, I don't love him.
You don't love him? What was this according to you?
It was just an accident that I feel it shouldn't have happened.
Okay.
And Mrs. Were, nakuomba msamaha tena. Unajua wahenga walisema two wrongs will never make a right. Na ningeomba tu tuachane na hii mambo, tuache tu iishe tu hivyo, na mi pia nakuahidi mimi na Mr. Were hakuna kitu yoyote itakuja kuhappen between us tena.
Okay. You said you were going to fire him.
If it's okay with her. If I'll go by what she wants.
What do you want?
I would want him to retain his job for the reason that he's the sole breadwinner for his family.
Okay.
And secondly, on our side also, having that experience at our home, I don't think we can get any other employee who will fit in his shoes. But niko tayari kama kuna mtu kwenyu anataka kazi, naweza I can arrange for it. But tunakuomba tu unisamehe tu kutoka kwa roho yako. Yeah.
Okay. No.
Najua nimekuudhi. Najua nime betrayed womanhood, na nakuomba it will never happen again. Yeah, just a woman to a woman, just help me save my marriage. Help me.
Okay, no, talk, it's fine.
Just wondering.
Did you save my marriage? Did you save it? Now you want me to save yours? Eh? Haukuwa unajua ni bwana ya mtu? Haukuwa unajua ni baba ya watoto? Now you want me to save your marriage. Utaki Anderson ajue haya yote wakati umenipitishia mangumu hivyo. Umenitesa nikiwa miba, nimejifungua bado unaendelea kunitesa. Nikikuongelesha hapa ulikuwa unarukaruka, utaki kunisikiza. Eh? Utaki kunisikiza mpaka unataka kunitandika. Na kabisa unajua umekuwa na bwanangu for all that time.
Mr. Were, do you love this woman? So what was going on between the two of you? What was this? How do you call it wewe mwenyewe?
It is just an accident that happened. And
How can accident happen today, tomorrow, the next day, mwezi, mwezi, mwaka? Accident, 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 accident.
Aki ni shetani. Ni shetani. Ni shetani.
You will explain to Mr. Anderson, not to me.
So it was an accident, kweli mzee?
yeah.
Okay, accident yenye ilikuwa inajirudia kila wakati. So do we say it was a happy accident ama unataka tuite accident ya aina gani?
Okay. It's a good situation.
No, explain. Explain.
Because you see, the thing is, when people do things out here, you must bear the consequences. Hapo hakunanga ati oh nini nini. Consequences lazima mtu atapitia. Okay?
Yeah.
Lazima consequences zikue na lazima consequences zikue served. That's how the universe works. Do you understand that?
Yes, I do.
So if you want her to save your marriage, wewe mwenyewe una complain kuhusu mume wako. He's not there, ako na mashida zake. So are you going to stop sleeping with this man and then uende kwa mtu mwingine umharibie ndoa yake? Is that what is going to happen?
No, actually I think I'm even old for this. I'm even old for sex.
You think you are old for sex? Why would you say that?
I can stay without a man. That I know. Yeah.
Because to me, ina feel ni kama you are just saying things so that she can forgive you.
No, that's not the main cause, but still, I would want you to forgive me. Yeah. I know you as a church woman. Kindly, just please.
Ulinijulia wapi kama church woman na ulisema hujui kama ako na bibi? Si ulisema wewe hujui kama ako na bibi? Sasa hii umeanza kujua mimi ni wa kanisa.
Let me be honest with you. If there's a man that I know anakuanga very proud of bibi yake, ni mzee wako.
Were.
Yes.
Were my husband.
Yes. Do you know in the servant quarter that tumempatia pale nyumbani,
So ako na servants quarters
yeah, where he used to stay before I came.
where he stays when he's not at your place. Si ni kweli? Ama unakaanga wapi? Si ulisema unakaanga Naivasha na Nakuru. Anasema uko na servants quarters penye mnaishi.
No, susikie, sikia you know, before akuje, I was the one in the whole home.
Penye alikuwa anakaa kabla nikuje.
Okay.
Before akuje, I was the only one. So during this time, there
And there is a servants quarters in the home.
Enye alikuwa anakaa kitambo iko, lakini venye udem alikuja ilifungwa, haitumikangi.
is a house there. Yes, iko. That's where I've been saying.
Unless uniambie sasa inatumika. Unaona wakati huyu mwanamke hakuwa amekuja kwa Anderson, nilikuwa naenda huko mpaka tunakaa mpaka na watoto.
Okay.
So hiyo servant quarter tulikuwa tunaenda hata anapika hapo na tunakula. Venye huyu alikuja sasa nikakaa sasa mimi sifai kukaa huko na hiyo nyumba ikafungwa, huyu akuwa anakuja akiwa within Nairobi analala nyumbani.
Ikafungwa. Oh. So when she came into the picture, wewe ukakuwa bad, haukukuwa unaenda tena kwa Mr.
Yes. Sasa mpaka siendi kwa Anderson.
Anderson, but before you used to go and stay in the servant quarters with your husband, kwa sababu kazi yake ni kweli iko demanding.
Yes, I used to go there. Yes. Yeah. Yeah.
So let me ask you, why didn't you allow this good family waendelee kutumia hiyo servants quarters ndo wakuwe karibu na mume wake? Because you could have done it. You are the woman of the house.
I've always wanted Mr. Were to come up with that. Itokane na yeye ndio tumpatie.
Okay.
But nakumbuka vile nilikuja na vile tulimkataza kuacha kukua anaishi pale. Alituambia bibi yake amekuwa akimpush akuwa akirudi nyumbani. So we didn't have any otherwise. But one thing I can say for sure, Mr. Were is very proud of the wife. Portrait ya bibi yake ndio iko pale kwa ile nyumba.
Your servants quarters.
Yes.
Eh.
So I just want you to know that we respect you, Mrs. Were.
Okay.
You are like part of us. Yeah.
So mzee, wewe ndo ulikataa familia yako ikuwa inakuja kwa servant quarters, ukasema utakuwa unaenda nyumbani.
No, unajua vile nimesema, she was pressuring me up because immediately wakati alikuja, in fact we saw, nikamwambia, "By the way, we don't know her, hatujui character yake itakuwa aje, hatujui what kind of a person she is until tukae, tukishamjua, at least it will be able for us, because anytime I might not be around, maybe amekuja ako hapo, because most of the time before she came, she could come and stay around.
Okay.
Hata kama siyuko, kama nimeenda, yeye angekuja akae hapa afanye fanye one two.
Yeah.
Then when I come back, kama anakaa hata even a day, then anaenda. But this time when she came, you know this is a new person and it's the owner of the home.
Yeah.
Amekuja hivyo, hauwezi amujui character yake.
Yeah.
What if akuje she amharass when I'm not there?
Okay.
Na si ndio uliniambia Anderson alikataa.
Unaona? No, you ndio nakuelezea, ndio nakuelezea, ndio nakuelezea.
Si ulisema Anderson amekataa, amesema hiyo nyumba haitatumika.
I'm the one who requested that.
Ukakuja kunidanganya.
Nikamwambia no, nilimwambia it's okay, for now wacha let me go to my home and nitakuwa natokeanga nyumbani, because that even my wife has been requesting me to be going home, and that's what happened. Na ndiposa mi nika move.
Okay.
But the house is still there.
Okay.
Even most of our things are still there.
Okay.
Yeah.
Okay. Ni sawa basi sasa, lakini mzee, kwa sababu yes, you want to solve your marriage and everything, and we are pro marriage, okay? We want marriages to work and everything, si ni kweli? Lakini sasa mke wako ameraise hata other issues. Wewe ni kama mmekuwa na hii mambo before, mkazungumza na ikasemekana haita happen. Sasa ndio hawa sisi tumerudi hapa, Mrs. Anderson na wewe mumekuwa katika mahusiano. Unaona? Mke wako kuna venye inamuumiza kwa roho. And because we cannot live here bila kuthibitisha kuwa ni huyu tu ama kuna mtu mwingine, lazima tupitie simu yako in deep details, tuone kama unaongea na watu wengine, kama uko na mahusiano na watu wengine, na tunaomba uifungue ama tufungulie mama,
Ndio nitafungua.
tufungulie
Sasa hii mambo yote ni ya nini jameni?
ndo tuende mbio mbio.
My sister, unataka kunisaidia kujenga ama unataka kuharibu?
Tunajenga hivi ndo inajengangwa, lazima ubomoe kila kitu ndo uamshe tena the building, okay? So we are going to start with your call logs. Nione unaongea na kina nani huku. Baba Alphonse, numbers haujasave. Trisha, Trisha ni nani sasa?
Unaulizwa?
It's just a friend.
Okay. Okay, naona hapa most of the names ni za men anyway. I'll go to your messages. Equity Bank, Quicknet, KCB, M-Pesa, Tunukiwa, Equitel. Tried calling, tried calling.
Sasa hizo vitu ni za nini?
Si utulie tu mzee, kwani si hata sijapata anything.
Unaona Trisha?
Let's be here together. We will go back.
Si unaona hakuna kitu kabisa. Eh? Si umeangalia SMS haina, si ameangalia SMS, hakuna kitu.
Siwache simu. Wewe ndio uko na simu. Na si uachane na yeye akae na simu. Si ndiye anajua chenye anatafuta.
Hakuna kitu.
Ni nini sasa Baba Mesh?
Haya, nimerudi kwa WhatsApp yako.
Si ulikuwa umeangalia WhatsApp tena umerudi tena.
Na, ni sawa mzee, kama vile nilikuwa nimesema kuko na two sides to this WhatsApp. Kuko na hizi ambazo ziko hapa juu na kuko na locked chats. Okay? Kwa hiyo locked chats niliona Mrs. Anderson, niliona Mr. Anderson and there were other people. Okay? Kwa sababu nikiangalia hapa juu, hapa hakuna mambo mingi, ni mostly groups, Kuko na mtu ambaye anaitwa Ngoge. Hizi zingine ni groups. Hakuna watu wengi huku.
Hakuna kitu.
Sasa nataka ufanye aje, uniwekee tena, ni unlockia tena hiyo nini? Locked chats tafadhali.
Ni ya nini? Si umeangalia.
Na ujue mke wako amechoka, anahitaji kurest.
Na mtoto. Weka kidore.
Yeah, mke wako anahitaji kurest.
Weka. Weka Baba Mesh. Ah, sasa hii ni kitu tunasubuliana.
Sawa. Okay. Sasa huku vile nimekwambia Mrs. Anderson, you are there. I can see there is Mr. Anderson. Haya. Naona kuna numbers mbili hapa haujasave. Na naona kuna mtu ambaye anaitwa Nicole pia. Nicole ni nani? Mzee?
Naongeleshwa.
That is the profile ya Nicole. Wewe ni nani?
My daughter.
That is your daughter.
Let me see the messages.
No, no, not the messages. I want you to check the profile.
That's my daughter.
That is your daughter.
Yeah.
Huyu ni mtoto wa boss wako. So bosses wako ndo wako kwa locked chats.
Ni yeye.
Ni mtoto wa Okay.
Ni msichana wake.
Okay. Do they usually have any kind of communications?
No.
But he has the numbers of everyone in the family.
Actually, I didn't know that he has Nicole's number. Yeah.
So wewe unaongeanga na mtoto wa your boss? Is it like a normal thing kwa sababu unajua familia yote?
Hebu tusikie anaongea nini? Unaongeaga na Nicole? Unaongeaga na Nicole? Baba Mesh. It's what? Mnaongeanga nini na Nicole?
Ni sawa, ni sawa. Na let me just get into the conversations. Naona hivi mnaongea. Naona anatuma tu emojis twa msichana hivi. I'm going to read some of these conversations. Ma'am, as you can see here, conversations ziko na emojis colorful kama zenye zenyu zilikuwa nayo, okay? Kuko na machumchum, malove emojis huku. Kuko na ile ya msichana akifly huku. I'm going to read some of these chats.
Is this my daughter? Oh my.
It is her number.
Yeah.
Okay.
Anakuita mubaba.
Una text Nicole, unamwambia hello gorgeous. Okay? Anakutext hapa anakuambia ati hey my mubaba. I hope this text is a call to ice cream spree.
Guy! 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 Guy!
Are you okay?
Guy.
Kuja. Come.
Ona mambo zako sasa.
Come.
Unakula mama na mtoto. Unakula mama na mtoto.
Guy. Guy. Guy.
Mzee nataka usongee hapa karibu tafadhali. Mama, are you okay? Mama, are you okay?
Umenileta huku nikufe.
Hmm?
Guy. Guy. Oh Guy.
I want you to sit on this chair.
Mungu.
Okay?
Mbona? Mbona haki?
I want you to sit on this chair so that I can read for you what is happening.
Guy. Guy. Nitolee. Nitolee inhaler kwa bagi yangu. Guy.
Bagi yako iko wapi?
Guy.
Tukae hapa.
Guy.
Let me help you. Simama.
Guy. Guy.
Simama. Nisaidie hapa tafadhali.
Guy.
Enda umshikie.
Guy.
Enda umshike.
Kuja tafadhali.
Enda.
Come.
Guy.
Si wewe unamjua zaidi, enda umshike.
Kuja unisaidie. Kuja unisaidie aketi pale.
Guy. Msichana wangu. Guy. Guy.
I want you to sit here. Sit there. Okay. Mom, I want you to sit here tafadhali. Songea karibu mzee.
Where? Where? So you're just playing with me and my kid. My little baby.
Ma'am.
For how long has this been going on?
Hakuna kitu, hakuna kitu.
Unaenda wapi?
Hakuna, hakuna, hakuna.
Unaenda wapi sasa? Unaenda wapi? Kaa chini.
Ni sawa, ni sawa basi, ni sawa.
Kaa chini.
Ni sawa.
Kaa chini.
Acha nikae.
Are you okay, sir? Uko sawa? Umekuwa ukiongea na mtoto wake?
Hivyo unasikia ndivyo nilikuwa nasikia. Nilikuwa nasikia hivyo. Hivyo ndivyo nilikuwa nasikia hata mimi.
I cannot contain myself.
I want you to sit down so that I can read for you mambo ambayo wamekuwa wakiongea kwa sababu haujui.
Ulikuwa unaona kuwa mwanaume mzuri sana.
Have they done it? Have they done it?
Have they done what? Have they done what? Anakuuliza kama you have done it.
Ndiye mwanaume wa Muruya. Ndiye mwanaume wa Muruya. Ako hivyo.
Mzee, Mrs. Anderson anakuuliza have you done it? What is that she's talking about? Songea hapa. Songa hapa. Nataka kusoma hizi messages yenye umekuwa ukichat na mtoto wake Nicole.
Nipe simu yangu.
Nicole anakuambia you are not going to snatch this from me kwa sababu ndio hizi chats hapa already.
Nipe simu, nipe simu.
The world must know what you are doing.
Sasa
Una text Nicole unamwambia, yeye alipokuambia ati hey my mubaba, I hope this text is a call to ice cream spree.
hakuna kitu unasaidia.
Ukamwambia yes, na why not, when are you coming home? Akakutext akakuambia I will be around this weekend. How is my beard? I hope it's becoming denser. I want to feel it prick my forehead as we hug. That is what she's telling you.
Gosh.
Alafu akakutumia machumchum emojis.
Oh, Jesus. Oh my God.
Unamtext unamwambia yes pretty, like do you know you are so lovely and beautiful? I admire you so much.
Did you know Nicole is the same age with our daughter?
Sasa
Yes, the same age with our daughter. Hata siwezi amini. Siwezi nikaamini. Ndio maana huna shughuli na watoto kwa boma. Hauna kabisa. Hauna shughuli na watoto wako. Juu ushaanza kutembea na wasichana walika ya wasichana yako.
I just want to know how far you've gone with my daughter. I just want to know how far you've gone with my daughter, you imbecile.
Sasa niambie, Anderson atajua.
Yeah, wachajue. Wachajue, you need to get out of my house. I don't need your services anymore. Kwani what are lawyers? They're sex animals. You don't get satisfied with one woman. All along you are lying to me. Kumbe you're just...
mtoto wako hapa ana text Mr. Anderson.
Angie, is there a way that we can file a case against him?
You want us to file a case against him?
Can we file against him?
But your daughter is she an underage? She's not, si ni kweli?
She's not, man.
Yeah. Na according to these conversations ni kama wana flirt wote wawili, okay? Kuna conversations hapa zinasema
Just ignore, ignore tu.
Wait a minute.
Ignore your story. Let her.
ati mtoto wako anaambia Mr.
Wait, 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 wait.
Anderson.
Come to think of it.
Tukae hapa.
Gosh, Angie.
Kaa hapa. I want you to compose yourself, okay?
Gosh, come to think of it.
I want you to compose yourself. No, just sit there and be cool.
Come to think of it.
I want to read for you what your daughter is telling Mr. Anderson. Ati, I have deleted my interest in this campus, guys. Why don't we elope, my love? Huh? Mr. Anderson anajibu mtoto wako anamwambia, I have been thinking of that for some time. Hope your mommy won't find out. Msichana wako anamwambia, I'm no longer a kid, for heaven's sake. I know what I want. That's you and have babies for you. Mr. Anderson anamtext anamwambia, okay baby girl, let's take it slow though. Just know that I love you and I will always be here for you. Okay honey? Akamtumia malove emojis. Msichana wako ana text Mr. Anderson anamwambia, I want you and I to be somewhere alone without my mom's toxicity. I know I'm your forever. I love you, my sugar plum. Mr. Anderson anamwambia mtoto wako, I will take you somewhere special soon. Those are the conversations they are flirting here. Wanaambiana sweet nothings. Mr. Anderson, this is what you are talking to mtoto wa boss wako na bado umekuwa na boss wako. Angels, I'm going to cut this here. If there is anything I need to let you in on, nitawaeleza. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.